Kutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko Afrika ya Kati. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu katika awamu hii ya matangazo, na miongoni mwa yale utakayosikia ni pamoja na serikali mkoani Kivu imetangaza matokeo ya ajali ya meli katika ziwa Kivu. Na huko nchini Tanzania, waziri wa ujenzi nchini humo Innocent Bashungwa amezuia kuongezwa kwa mikataba ya fedha na tenda kwa wakandarasi wanaoshindwa kukamilisha kazi zao.
Hakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi zile ambazo zinawezekana kufanya usiku na mchana, afanye usiku na mchana.
Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo katika meza ya MTV kwa siku ya leo ya Oktoba 4 mwaka 2024, na kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa mjini Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Na taarifa yetu ya habari hii leo inaanzia huko Kivu ya Kaskazini ambapo tunaelezwa kuwa serikali mkoani Kivu Kaskazini imetangaza matokeo ya ajali ya meli katika ziwa Kivu. Akihutubia raia kupitia vyombo vya habari jijini Goma, kaimu gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Jenerali Ekuka Lipopo amesema kwamba ni watu 23 ndiyo miili yao imepatikana na zaidi ya watu 50 kuokolewa. Aidha, gavana amesema kwamba kwa sasa ni ngumu kufahamu chanzo cha ajali hiyo.
Il y a eu naufrage du bateau MV Merdi en provenance de Minova, territoire de Kalehe, province du Sud Kivu, à plus ou moins 700 mètres du port de Kituku. Les causes de l'accident restent encore à déterminer par une équipe d'enquête ad hoc pour établir les responsabilités des uns et des autres. À ce stade, le bilan provisoire se présente comme suit: 23 décès, 58 survivants qui sont actuellement pris en charge dans des structures sanitaires de la ville de Goma, plusieurs marchandises et produits vivriers destinés au commerce en partance pour le marché de Kituku coulés. Le gouvernement provincial du Nord Kivu tient à présenter ses condoléances les plus attristées à toute la République en général, aux familles éprouvées et aux provinces du Nord et du Sud Kivu en particulier.
Na huko Kenya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na Kenya ili kuondoa vikwazo vyote vya kibiashara vinavyozuia utendaji bora wa shughuli za kibiashara katika mataifa hayo. Hayo yamesemwa na balozi wa Tanzania nchini Kenya, Mheshimiwa Bernard Kibese, wakati wa maonesho ya Magical Kenya yanayohusisha kampuni za Tanzania. Kutoka Nairobi, Kenya, huyu hapa mwenzetu Dennis Chisaka na ripoti zaidi.
Balozi wa Tanzania nchini Kenya Mheshimiwa Daktari Bernard Yohana Kibese wakati akizuru vituo vya Tanzania katika maonyesho ya mwaka huu ya kimataifa ya usafiri katika mji mkuu wa Kenya jijini Nairobi, amethibitisha kujitolea kwa serikali ya Tanzania kuongeza idadi ya watalii kupitia maonyesho, lakini pia kuboresha ushirikiano kati ya Tanzania na mataifa jirani.
Sisi kama serikali ya Tanzania tunashukuru sana kualikwa kushiriki katika kongamano hili, na huo ni ushahidi kwamba ushirikiano kati ya nchi hizi mbili za Kenya na Tanzania ni mzuri sana, na ushirikiano huu unaletwa pia na mashirikiano ya marais wetu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Toleo la mwaka 2024 la maonyesho ya Magical Kenya, onyesho kuu la biashara ya utalii katika Afrika Mashariki na Kati, limevutia zaidi ya wajumbe 4,000 kutoka kote ulimwenguni.
Naishukuru sana sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambaye ameweka mazingira wezeshi ya utalii, hasa ukizingatia uwekezaji mkubwa sana katika miundombinu ya utalii. Filamu ya Royal Tour ambayo imemalizika hivi karibuni ni ushahidi wa kutosha kabisa kwa nia ya dhati ya rais wetu kuwekeza katika utalii. Lakini pia nchi ya Tanzania imejaa vivutio vingi sana.
Balozi wa Tanzania nchini Kenya pia amezungumzia juhudi zinazotolewa na mataifa ya Kenya na Tanzania kuondoa vikwazo vilivyosalia vya kibiashara ili kuwezesha biashara kati ya mataifa haya.
Mkutano huu ulikuwa na mafanikio makubwa na baadhi vikwazo vingi vilivyokuwepo vya kibiashara kati ya Tanzania na Kenya vingi vimeweza kuondolewa. Vimebaki vikwazo vichache tu, vikiwa ni Vikwazo 6 kwa upande wa Tanzania na vikwazo 8 kwa upande wa Kenya, ambapo mkutano umeandaliwa, nadhani utafanyika mwezi wa Novemba, mwezi wa 11, ambapo nchi hizi mbili zimekubaliana kabisa ikiwezekana vikwazo hivi viondoke.
Hafla hiyo ya siku tatu ilihudhuriwa na mawakala 180 wa utalii wa kimataifa, wakiwemo 75 kutoka Afrika, 37 kutoka Marekani Kaskazini, 26 kutoka Ulaya na 42 kutoka Asia na Mashariki ya Kati. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Nam, ni ripoti hiyo ya Dennis Chisaka kutoka huko jijini Nairobi. Na sasa tuelekee huko nchini Tanzania. Waziri wa Ujenzi nchini Tanzania Mheshimiwa Innocent Bashungwa amezuia kuongezwa kwa mkataba wa fedha na tenda kwa wakandarasi wanaoshindwa kukamilisha kazi zao kwa wakati, kwa kuwa serikali haina fedha za kuwapa wakandarasi wazembe ambao taifa linaingia kwenye gharama za kuwalipa. Oliver Nyeriga kutoka jijini Dodoma nchini Tanzania ana taarifa zaidi.
Nataka aniridhishe kama ana timu ambayo itaweza kudeliver ndani ya muda wa mkataba, maana mwezi Machi mwakani barabara inabidi tuikabidhi kwa Watanzania. Sasa kwa spidi hii siwezi kukubali hela tunakulipa claims, ukileta certificate you get paid. So I don't see any excuse why you are lagging behind. So the head of the company must come to Tanzania.
Waziri Bashungwa ameabainisha hayo mara baada ya kukagua miradi ya ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma, ambapo ameonyeshwa kutokuridhishwa na baadhi ya maeneo, huku akimtaka mkurugenzi wa kampuni inayotekeleza mradi huo ndani ya wiki 2 kuripoti ofisini kwake nchini Tanzania ili kujibu baadhi ya maswali kwa ile miradi inayosuasua.
Hakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi zile ambazo zinawezekana kufanya usiku na mchana, afanye usiku na mchana, na vile vile kama ni kuongeza mitambo ya ziada zaidi inabidi aongeze ili kuhakikisha kwamba tunatimiza lile lengo ambalo lilikuwa limetakiwa kukamilisha huu mradi katika kipindi ambacho kimetajwa kimkataba.
Tumie. Sisi ndo nguvu kazi. Baadaye wanakuja hapa wanatuomba kula. Sasa wakishaua hapa. Leo mimi naongea na nyinyi hapa leo kama mzima na nini, lakini athari ya hapa naweza nikaipata miezi inayofuata. Kasirika wote, ukakuta hapa wote tumeathirika wote hapa. Ili vumbi la simenti walikoroga simenti yao wakamaliza wakamwaga hapo, ina maana tunalokula ni vumbi la simenti. Hapa yenyewe ninavyoongea, ina maana naongea hapa pakavu hapa. Natakiwa nende nikanywa maziwa, lakini uwezo sina.
Barabara hii ya Great North Road ambapo inapitia kwenye jiji letu la Dodoma inaanzia jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Kwa hiyo inakuja inapita Dodoma inakwenda mpaka Cairo, Misri. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana kwa taifa letu na ni mojawapo ya barabara ambayo tunaweza kusema ni kwa ajili ya kuunganisha mataifa ya Afrika, is a regional integration road. Kwa hiyo ndio maana serikali imeiwekea mkazo sana.
Mkandarasi msaidizi wa miradi hiyo amesema moja ya changamoto wanayokutana nayo na kucheleweshwa ni mabadiliko ya hali ya hewa, hali ambayo Waziri Bashungwa ameikataa na kusema hataki kisingizio hicho, kwani mikataba inazingatia hali zote, huku baadhi ya wananchi wakitaka serikali ivalie njuga utekelezaji wa miradi hiyo.
Tunavosaini mikataba, mikataba haisemi kwamba atafanya kazi wakati wa kiangazi peke yake. Inabidi mipango yake na hesabu zake zizingatie pia swala la mvua. Ndio maana tunaendelea kuwaelekeza wakandarasi, kipindi cha kiangazi ndicho kipindi cha kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana ili kukompensate kazi ambazo zinaenda kwa mwendo mdogo wakati wa mvua. Kwa hilo la mkandarasi kusema mvua, labda wanavisemea huko pembeni, lakini sio mbele yangu hapa, kwa sababu ni jambo ambalo silikubali na sitalikubali. Mimi nawadai kazi. Swala la mvua ni swala la kujipanga. Mliona kipindi kile hata wa mvua za El Nino na kimbunga Hidaya kule mikoa ya Lindi, pamoja na mvua, lakini tuliweza kusimamia na kurudisha mawasiliano ili Watanzania waendelee kupata huduma. Kwa hiyo hili, ndugu mwanahabari, wala usio na wasiwasi. Hawa ni saizi yetu, kazi tumewapa sisi na sisi Watanzania ndio tunawalipa, watafanya kazi watake wasitake.
Hakuna fedha zitakazoongezwa kwa mkandarasi mzembe ambaye atashindwa kutekeleza miradi yake kwa wakati. Ni agizo lilotolewa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa mara baada ya kufanya ukaguzi katika miradi mbalimbali inayoendelea Dodoma. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, TV.
Nam ni ripoti yake Oliver Nyeriga kutoka huko makao makuu ya Tanzania jijini Dodoma, kama ambavyo umeisikiliza. Na hatimaye Kigoma. Wadau wa mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayofanya kazi mkoani Kigoma kwa kushirikiana na wazazi na walezi wameshauriwa kuhimiza na kutoa taarifa za watoto wenye ulemavu ili waweze kuonekana na kupelekwa shule ili wapate haki ya elimu kama watoto wengine. Wito huu umetolewa na mkuu wa wilaya Kigoma Dr. Rashidi Mohamed Chuachua katika kilele cha wiki ya elimu ya watu wazima manispaa Kigoma Ujiji, akiwasilishwa na afisa tarafa Kigoma Kusini Mheshimiwa Datae Machumo.
Kwa rai kwa wazazi, walezi na hata ninyi wanafunzi, kama kuna majirani, kuna mwanafunzi ambaye ana ulemavu, shaurini mzazi au toeni taarifa huyo mwanafunzi aje shuleni, asajiliwe, aendelee na masomo, apate elimu, kwa sababu elimu sasa hivi ni jumuishi, haibagui. Kuna miundombinu yote ya watu wenye ulemavu, ya watu wenye mahitaji mbalimbali, kwa yoyote yule anapata elimu.
Aidha, afisa elimu kutoka shirika la kimataifa la kuhudumia watoto UNICEF mkoa wa Kigoma Bi Eliza Sebarua amesema wamekuwa wakiendesha kampeni mbalimbali za elimu za kuwarejesha watoto shuleni kwa kushirikiana vijiji vyote vya mkoa wa Kigoma.
UNICEF kwa mkoa wa Kigoma tumeweza kushirikiana na serikali katika kutekeleza shughuli mbalimbali za elimu kwa shule za msingi na sekondari. Kwa shule ya msingi tunatekeleza sana sana mradi wa Elimisha Mtoto ambao umejikita kumrudisha mtoto wa kike na wa kiume shuleni ambao walikosa fursa ya kujiunga darasa la kwanza. Kwa mkoa wa Kigoma tumeweza kurudisha takribani watoto 7,000 na zaidi, na tunaendelea kwa mwaka huu. Tumeshaanza kampeni mbalimbali na tunaona kushirikiana na vijiji, kata kuweza kuwarudisha hawa watoto.
Kwa upande wao, walimu wanaofundisha madarasa ya watu wazima na makundi maalum wamesema kuna changamoto mbalimbali zinazowakabili baadhi ya watoto wenye ulemavu ikiwemo kutengwa na kunyanyapaliwa licha ya elimu ambayo inaendelea kutolewa kwenye jamii.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Ramadhani Thabiti Abdalla, nafundisha shule ya msingi Bushabani. Kwetu sisi wiki ya maadhimisho ya elimu jumuishi sana sana kwenye elimu ya watu wazima ni kama platform ya kutangaza vile ambavyo sisi kama wadau wa elimu na watoto tunaowafundisha nini wanafanya.
Kwa majina naitwa Christopher Albert Malehe, ni mwalimu wa watoto wenye mahitaji maalum shule ya msingi Bangwe. Mimi naona ni kweli kabisa. Elimu jumuishi ni kitu ambacho kwa kweli kimezaa matunda makubwa sana. Ukiangalia kwa siku za nyuma, watu hawa wenye ulemavu walikuwa wanatengwa.
Kwa majina naitwa Maria Gerard Nyamwelu, ni mwalimu wa shule ya msingi Butunga. Siku ya leo ni siku nzuri sana hasa kwa sekta yetu ya watoto wenye ulemavu au mahitaji maalum. Moja kabisa inawafanya watoto kujumuika na wengine kujihisi ni sehemu ya jamii.
Wiki ya elimu ya watu wazima kuna makundi maalum imeadhimishwa katika viwanja vya shule ya msingi Katubuka iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, maadhimisho ambayo yameenda sambamba na kauli mbiu semayo ujumuishi katika elimu bila kikomo kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Oktoba 4 mwaka 2024. Na kutamatika kwa taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi wa taarifa nyingine ya habari, lakini pia kumbuka tunaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya taarifa ya habari, Hassan Chawela akiwa mjini Goma, Oliver Nyeriga akiwa jijini Dodoma na Dennis Chisaka akiwa Nairobi. Mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mjini Kigoma, nikutakie wakati mwema. Asante na kwa heri kwa sasa.